Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na kikosi cha Simba Sports Club kujiandaa kwa ajili ya msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, bila kusahau kikosi hiko kinajiandaa kwa ajili ya michuano mikubwa ya kimataifa, yaani klabu bingwa barani Afrika, ambapo mchezo wao wa kwanza watacheza ugenini Botswana dhidi ya Galaxy. Na kwa upande kikosi hiko tayari kimeshaanza kufanya maandalizi na tumeshuhudia kikosi cha Simba Sports Club katika kilele cha maadhimisho cha siku ya Simba Day kiliweza kuwatangaza wachezaji wao na kupata wasaa wa kucheza mchezo mmoja wa kirafiki dhidi ya TP Mazembe, na kila mtu aliweza kushuhudia baadhi ya uwezo wa wachezaji ambao uliweza kuonyeshwa siku hiyo ya tarehe 19 ya mwezi wa 9 mwaka 2021, ambapo Simba waliweza kuweka rekodi ya aina yake ya kujaza uwanja saa 7 na dakika 10 mchana, uwanja ulikuwa tayari umeshaja. Lakini moja ya vitu ambavyo tuliweza kuvishuhudia ni utambulisho wa kimataifa wa wachezaji, ambapo tuliweza kushuhudia Simba walitumia slogan ya kuwatambulisha wachezaji wao wapya ambao wamewasajili na wachezaji wale wa zamani, bila kulisahau benchi la ufundi. Siku ya leo ndani ya Top 5 Media tutakwenda kukusogezea kikosi 32 cha Simba Sports Club, ambapo kikosi hiki tutakwenda kukuambia namba za jezi za wachezaji wa Simba Sports Club, ambapo tumeshuhudia kwa upande mmoja ama mwingine, basi kikosi hiko kimegawanyika katika mafungu manne. Fungu la kwanza ni la walinda milango ama magolikipa. Fungu la pili ni wachezaji ambao watacheza nafasi ya ulinzi, yani mabeki, na kundi la tatu ni viungo, na kundi la mwisho ni washambuliaji. Kwa namna moja nyingine, kikosi hiki kwa sasa kimepanga kufanya mambo makubwa zaidi katika msimu huu, ikiwa ni mwendelezo mzuri wa pale walipoishia msimu uliomalizika. Ukiangalia vizuri Simba walifanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kutwaa ubingwa kwa kuutetea mara ya 4, bila kusahau kwa upande mwingine kikosi cha Simba Sports Club kiliweza kutwaa ngao ya jamii, ambapo mwaka huu watakwenda kucheza tarehe 25 dhidi ya Yanga Sports Club na kutwaa kombe la FA, ambapo waliweza kucheza fainali kule Kigoma dhidi ya Yanga Sports Club. Na kwa namna moja nyingine kikosi hiki kiliweza kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Bwana, kama unaikubali klabu ya soka ya Simba usiache kugonga like hapo chini ili tuende sawa, kisha tuambie kwa upande wako unamkubali mchezaji gani. Tukienda kuanza kwa jezi za wachezaji wa Simba Sports Club, basi tuanzie kwa walinda milango. Walinda milango wa Simba msimu huu wako walinda milango watano. Tukienda kuanzia golikipa atakayevaa jezi namba 1 ni Ali Salim. Ali Salim ni golikipa ambaye atavaa jezi namba 1 katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Aishi Salum Manula atavaa jezi namba 28 katika kikosi cha Simba Sports Club. Beno Kakolanya atavaa jezi namba 30 ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini kuna mchezaji Feruz ni golikipa ambaye atavaa jezi namba 31 katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na golikipa huyu ametokea team B na kupandishwa katika team A. Bila kusahau Jeremia Kisubi, mlinda mlango mpya wa kikosi cha Simba Sports Club kutokea Tanzania Prisons, yeye atavaa jezi namba 32. Hao ndio magolikipa watano wa kikosi cha Simba Sports Club kwa msimu wa mwaka 2021 2022. Kwa upande mwingine walinzi ama mabeki, basi tunaongelea mabeki wa pembeni na mabeki wa katikati wa Simba msimu huu wako mabeki 9. Gadiel Michael Mbaga atavaa jezi namba 2 katika kikosi cha Simba Sports Club. Israel Patrick Mwenda atavaa jezi namba 5. Pascal Serge Wawa atavaa jezi namba 6. Shomari Salum Kapombe atavaa jezi namba 12. Mohamed Hussein Tshabalala atavaa jezi namba 15. Joshua Chain Onyango atavaa jezi namba 16 na Erasto Edward Nyoni atavaa jezi namba 18 na Kennedy Juma atavaa jezi namba 26 na Henoki Inonga Baka aka Varane atavaa jezi namba 29 katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Turudi kwa viungo hapa, tukienda kuongea wale viungo wa kupika mipira na winga washambuliaji, basi klabu ya soka Ya Simba Sports Club ina viungo 12 katika safu hii basi, ama katika eneo hili basi kikosi cha Simba Sports Club basi kina viungo wengi sana. Tukienda kuanzia Bernard Morrison mzee wa kukera atavaa jezi namba 3, Tadeo Lwanga Master atavaa jezi namba 4, Larry Kamuchacha Bwalya atavaa jezi namba 8, Peter Banda atavaa jezi namba 11 na jezi ilikuwa ikivaliwa na mchezaji Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo Peter Banda anahitajika aonyeshe uwezo mkubwa katika jezi hiyo. Sadio Kanouté kiungo mpya box to box midfielder atavaa jezi namba 13 na Pape Ousmane Sakho atavaa jezi namba 17. Jezi kwa upande wa Simba Sports Club ina maana kubwa sana kwa sababu msimu uliomalizika alivaa mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chota Chama. Kwa hiyo ni muda wa Sakho kuonyesha nini alichonacho dhidi ya Clatous Chota Chama aliyekuwa akivaa jezi hiyo namba 17. Namba 19 atavaa Mzamiru Yasin. Namba 20 atavaa mchezaji Jonas Gerard Mkude. Jimson Mwinuke atavaa jezi namba 21. Duncan Nyoni Monster atavaa jezi namba 23. Hassan Dilunga atavaa jezi namba 24 na Abdul Swamad atavaa jezi namba 25. Turudi kwa washambuliaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hapa tukienda kuangalia washambuliaji ambao watakwenda kuipatia mabao klabu ya soka ya Simba Sports Club. Basi tuenda kuanzia kwa mchezaji Chris Kope Mutshimba Mugalu atavaa jezi namba 7. Ibrahim Ajibu Migombe atavaa jezi namba 10, jezi kubwa sana ulimwenguni. Meddie Kagere atavaa jezi namba 14. John Raphael Bocco atavaa jezi namba 22, team captain wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Yusufu Mhilu atavaa jezi namba 27. Jezi msimu uliomalizika alikuwa akivaa David Kameta Duchu ambaye kwa sasa yupo kwa mkopo katika klabu ya soka ya Biashara United. Na Dennis Kibu atavaa jezi namba 38. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji 32 wa kikosi cha Simba Sports Club na jezi ambazo watakwenda kuzivaa katika msimu mpya wa Vodacom Premier League. Kwa namna moja nyingine ni jezi namba 1 tu kati ya jezi namba kuanzia namba 1 mpaka 32 ambayo imekosa mtu. Tukienda kuongelea jezi namba 9 kwa upande wa washambuliaji wa Simba Sports Club, wengi wameogopa kuvaa jezi namba 9, na kwa maana moja nyingine basi jezi namba 9 imekosa mtu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini tunakwambia tu watambue benchi la ufundi ambalo litaiongoza kikosi cha Simba Sports Club basi kitakuwa na watu 12. Tukienda kuanzia kocha mkuu ni Didier Gomes da Rosa. Kocha msaidizi namba 1 ni Thierry Hitimana. Kocha msaidizi namba 2 ni Suleimani Matola. Kocha wa makipa ni Milton Nyoevu. Kocha wa viungo ni Adel Zrane. Mtaalamu wa tathmini atakuwepo Calvin Maivunga, ambapo huyu atakuwa akifuatilia kwa kina michezo ya Simba ambayo atakuwa akiicheza. Lakini fahamu daktari wa timu ni Dr. Yasin Gembe. Mtaalamu wa misuli ni Farid Kasim. Mratibu wa timu atakuwa Abasi Ali, meneja wa timu ni Patrick Roimam, na kiti meneja wa kwanza atakuwa ni Hassan Mitambo, na kiti meneja namba 2 atakuwa Jaulo Bakari. Kwa hilo ndio jeshi jipya la kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini siku ya leo tumekuletea namba za wachezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hebu dondosha maoni yako, unamkubali mchezaji gani katika wachezaji wote wa klabu ya soka ya Simba? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.